Hayo yameelezwa na wajasiriamali waliohitimu mafunzo ya usanifu wa maziwa katika kituo cha kulea na kukuza wajasiriamali kiliopo Mbweni kupitia mradi wa SDPL na kutunukiwa vyeti. Wajasiriamali hao wamesema hali hiyo inawakatisha tamaa kwa vile wana uwezo wa kuzalisha bidhaa kama vile siagi, mtindi, samli, lakini tatizo hilo la wateja wa ndani kutokujenga utamaduni wa kuzitumia bidhaa hizo. Meneja wa kituo cha kulea na kukuza wajasiriamali wa Zanzibar, ndugu Saidi Suleiman, amesema licha ya changamoto ziliyopo bado Zanzibar ina uwezo mkubwa wa wajasiriamali kuzalisha bidhaa zilizo bora na zenye kiwango, ila tatizo liliyopo ni uchelewaji wa upasishaji wa bidhaa kutoka ZBS.
Kwamba wajasiriamali fursa zipo, ziko kubwa, ziko nyingi sana, lakini tatizo la kwanza kwamba ni kuzitambua hizo fursa, lakini fursa zipo, na kwa jamii yetu kwamba wawe na utamaduni wa kununua bidhaa zetu, kwa sababu mjenga nchi ni mwananchi mwenyewe. Sasa tukitumia bidhaa zetu tutajenga wajasiriamali wetu na tutajenga pato la taifa letu.
Katika risala yao wajasiriamali iliyosomwa na ndugu Abdallah Hamadi Hamisi imesema kuwa kupatiwa mafunzo hayo ni fursa muhimu, kwani itahakikisha ujuzi walioupata unaendelezwa kitaalamu zaidi.
Program iandae mafunzo maalum ya kuweza kutupatia ili nayo tuyashushe chini kwa ajili ya kutengeneza bidhaa hiyo ambayo kwa sasa hivi ina soko kubwa hapa Zanzibar.
Akiyafunga mafunzo hayo ya siku 10, mkurugenzi idara ya uzalishaji mifugo ndugu Hafizi Saidi amesema kuwa serikali ya SMZ imejipanga katika kuhakikisha soko la ndani linaimarika ili wajasiriamali wajiongezee kipato na kuzalisha ajira. Nikiripoti ni Shadia Mohamed, ZBC.